Dokta, mimi nina changamoto ya ovarian cyst lakini sijawahi kuwa na changamoto ya kushindwa kubeba ujauzito. Ukweli ni kwamba kila mwanamke yoyote kuwa na tatizo la ovarian cyst huwa ni hali ya kawaida, ila pale ambapo huwa inaenda kuchochea hali ya kwanza kushindwa kukomaa kwa mayai, ila pia kushindwa kupevuka kwa mayai. Ila vivyo unaweza ukawa muda mwingine una changamoto ya ovarian cyst, ila pia una tatizo la mirija yako imeziba, infection au tatizo la hormones, au muda mwingine imepelekea changamoto hasa kwenye ule mji wa mimba unaonekana kuna changamoto. Kwa hiyo ndio moja kwa moja inachochea ushindwa kubeba ujauzito. Ila kama ovarian cyst ambazo huwa unakuwa nazo wewe huenda ni za ile hali, huenda kipindi cha ovulation ndio kuvimba kwenye zile kokwa za mayai ndio inayopelekea zile vimbe maji kujitokeza. Kwa hiyo inaweza ikawa isikuzuie moja kwa moja kushindwa kubeba ujauzito. Kwa hiyo ndio maana yake huwa natoa maongozo maalum kupitia matibabu, ila pia kupitia usimamizi maalum kwa wale ambao wamepitia changamoto za ovarian cyst ambazo huwa wamepitia nazo muda mrefu, hivyo kuweza kubeba ujauzito ndani ya siku 30 mpaka siku 90 kulingana na changamoto yako, hasa kama imepelekea changamoto kubwa ya kuja kuwa PCOS au polycystic ovarian cyst. Na ndio maana yake ninasema kwamba nipo na wewe katika safari ya kuitwa mama. Unahitaji matibabu haya, hakikisha tumeweza kuwasiliana ili uweze kusaidika moja kwa moja.